Yaani ni kama wanafanya haraka tu, tukitoka tumalize kila kitu. Ndicho nachoona kwa huyu mama. Yaani ni kama wanafukuzana. Sasa sisi tunazalisha hiyo hewa ya oxygen. Kwa hiyo dunia inatakiwa kutulipa sisi, tumequalify. Eti hiyo misitu ambayo sisi tunatakiwa kulipa imesainiwa, inaonekana kwamba ni ya Waarabu. Kwa hiyo wao ndio wanalipwa hela, alafu wanatupa sisi, wanatugawia kwamba sisi wote Watanzania milioni 60 ni ndondocha. Ndio maana hata juzi eti yule mtoto anasema mimi nataka mdahalo. Wewe kijana wewe, takupasua kifua. Akili ya darasa la pili hiyo ambayo hamjui hata kazi ya mbunge ni ipi, unaweza kudebate na mimi? Darasa la kwanza na utoro. Nchi inauzwa kwamba hatuwezi kukusanya hata kile Mwenyezi Mungu alichotujalia. Hatuwezi. Fikiria tu kwamba Dubai ambayo inaendesha bandari zetu mwaka 61 walikuwa watu 70,000. Sisi tulikuwa milioni 8 mwaka 61. Leo sisi tuko milioni 65. Dubai wako milioni 3. Eti watu milioni 3 ndio waendeshe bandari zetu. Sisi watu milioni 65 hatuna akili. Alafu nakuta kama mtu kanajipendekeza CCM, kanaimbishwa tu CCM juu juu zaidi. Huko juu kuna nini huko? Ndio maana Msigwa ameshindwa kukaa kule kwa sababu ni uchafu mtupu kule. Juu kufanya nini huko? Chama ambacho eti nchi na watu milioni 60. Watu milioni 60 kwenye baraza la CCM. CCM wanasema sita tu, ahadi za CCM namba 5 wanasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu. Leo fikiria tu kwamba tumeenda, wamejichagua wenyewe kwa nguvu, wameumiza watu, wameua watu, watu wana machungu. Alafu huyu mama kati ya watu milioni 60 eti anateua mkwe wake na mke wote. Familia yenye akili ni ya Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye mama rais, mkwe waziri, mtoto waziri. Hayo ndio mnayolinda kwa nguvu mpaka mnaumiza watu. Nepotism, nepotism, upendeleo. Watanzania msikubali. Nchi hii tunahitaji katiba mpya. Katiba ambayo itatuwezesha wananchi kuchagua viongozi tunaowataka sisi. Katiba ambayo itakuwa na majaji wanaotokana na uwezo, sio upendeleo. Katiba ambayo itamweka IGP kutokana na qualification yake. Katiba ambayo itatupa mkuu wa majeshi ambaye analinda raia, ambaye atasema msiue raia. Katiba ambayo itatupa vyombo vya ulinzi na usalama competent. Ndio tunachokipigania. Tumefanya kosa gani hapo? Kuna kosa hapo? Sisi tunataka ajira kwa vijana. Fikiria leo mnasema hakuna ajira. Tanzania ina ziwa Tanganyika, Tanzania ina ziwa Nyasa, Tanzania ina mabwawa, ina maji, ina ziwa Victoria. Leo unaenda tunazalisha samaki metric tani 511,000, mzee wangu. India, I mean Egypt, jangwa, wanaotumia mto Nile tu maji yanatoka ziwa Victoria, wanazalisha metric tani milioni 1.6, mara tatu ya Tanzania. Na kwa mwaka jana wameuza mazao ya samaki ambayo ni ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 ambazo ni zaidi ya trilioni 9. Vietnam wanazalisha metric tani 17 milioni ambao wameuza dola Za Kimarekani bilioni 10. Bilioni 10 ni trilioni 26. Bajeti yao hiyo waliotenga ni trilioni 62. Alafu fikirie eti mna serikali imetenga bajeti eti imeweka trilioni 1 kwa ajili ya usafiri. Yaani usafiri wa ndani na nje. Ukijenga barabara hiyo ya Dar es Salaam kuelekea Tunduma au SGR, trilioni 1 inakujengea. Yaani wewe piga kwamba bilioni 1 ni milioni 1000. Kwa hiyo trilioni 1 ni bilioni 1000. Kilomita 1 ya lami sio takataka kama hizo. Kilomita 1 ya lami ni shilingi bilioni 1. Kwa hiyo pesa walizopanga kutumia kwa usafiri wa ndani na nje ya nchi ni sawasawa na kilomita 1000 za lami. Ina maana ni barabara ya kutoka Dar es Salaam ya kiwango cha Marekani mpaka Tunduma. Tunduma ni kilomita ngapi kutoka Dar? 1000. Inaenda kutumika kwenye usafiri. Hao watu wanawatakia mema nyie? Na wauliza, hao watu wanawatakia mema nyie? Haya ndio mnayolinda kwa kuua watu kwa nguvu. Uovu huu. Mnatumia watoto wetu ambao pia hamwalipi hata mishahara, mnawaagiza uua mtu. Mtoto wa miaka 30 anafungua bunduki kuua mtu, maisha yake yameharibika siku aliyopiga mtu risasi asiyekuwa na hatia. Maisha yake yamekwisha. Tujirekebishe, tujisahihishe. Sisi Chadema tumekuja kuomba mtuunge mkono, muwe nyuma yetu. Hatuna nguvu, nguvu zetu ni nyie. Kilindeni chama hiki. Wanataka kutunyamazisha, na wakitunyamazisha tumeisha. Watawapiga bei, haki ya Mungu kabisa. Ndio maana nguvu zao zote zinaelekezwa kwenye kuinyamazisha Chadema. Tunajua, mimi najua, kwa kusema ukweli huu ni kiasi gani nachukiwa, ni kiasi gani nawindwa, ni kiasi gani natafutwa. Wakati wote mama yangu anakaa, mke wangu na watoto wangu wanajua, lakini ni kwa sababu yenu. Nisingekuwa na upendo na nyie, ningeacha kazi hii. Lissu yuko ndani, sio kwa sababu ana makosa, ni kwa sababu anawapenda sana, ni kwa sababu anataka wewe uishi sehemu nzuri, ni kwa sababu anataka mtoto wako asome sawa sawa na mtoto wa Samia Suluhu, ni kwa sababu anataka wewe mama ulale sehemu nzuri kama mtu mwingine yeyote. Hana kosa lolote. Tungeni mkono, tusaidieni, kisimamieni chama hiki. Na mimi nasema tumejitoa, tuko mstari wa mbele, hatuogopi chochote. Mimi nimesema atakayeniumiza familia yangu italipa kisasi kwa ajili ya hiyo, kwa sababu sina kosa. Tusikubali nchi hii igeuzwe kwa mali ya kikundi cha watu wachache. Tumekuja kwenu Iringa na tutaendelea na ziara. Kipiganieni chama hiki, kichangieni, kiunge mkono chama hiki, msemeni Lissu, msinyamaze. Kwenye vijiwe vya kahawa semeni kuhusu Lissu, mkienda kanisani semeni kuhusu Lissu, mkiwa mtaani kwenye mpira zungumza kuhusu Lissu. Watu wenye akili hawezi kunyamazishwa kwenye nchi hii, wabaki watu wa kupiga makofi tu, tutaingia shimoni. Speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia, unarudi unasoma ramani. Na ndio maana tunamwambia Samia, rudi usome ramani, umepotea njia, usipeleke gari yetu shimoni, usipeleke nchi yetu shimoni. Hatuna makosa, hakuna kosa tunafanya, tunasema ukweli tu kwamba tunataka rasilimali zetu dhahabu zitumike. Mmesaini mkataba wa Nyanzaga, sheria yetu ya madini ya mwaka 2017 Permanent Sovereignty and Natural Resources inasemaje? Inasema mikataba yote isainiwe kwa uwazi, Watanzania mjue mali yenu inaenda kuchukuliwa pale. Yeye amesaini kimya kimya na watu wake wachache. Kwa nini tukubali ushenzi huu? Tukisema haya tunakosea nini? Tupigwe risasi kwa kusema ukweli huu? Watu wa Iringa, asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Tunahitaji michango yenu. Na mimi Nitaongoza hapa kuchangia, nje hapa mkichangie chama chetu tone tone, na tunataka tuvunje rekodi ya maeneo mengine yote. Sasa hata wale mliokuwa pale juu, hebu fungueni hiyo kamba. Askari rudini nyuma, askari rudini nyuma, fungueni hiyo kamba. Watu wote mlioko kule shukeni mje hapa, shukeni mje hapa. DJ, nataka one love, lakini kabla ya one love, andika namba ya chama, andika namba ya chama. Nne. DJ, endelea kutafuta wimbo wa One Love. Wengine wote shukeni kule, mtembee kule, sio hatutakaa hapa wote. Wanaotaka kunichangia mimi ndio waje hapa. 0744 44 69 69, 0744 44 69 69. Tuma mchango wako, kisha changia hapa na mwingine uende utume 1000, 2000, 500, itakuandikia Chadema HQ au Chadema makao makuu.